Kundi la mwisho la wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars limewasili Misri kujiunga na kambi ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Uganda. Mchezo huo utakaopigwa Machi 24, 2023 huko nchini Misri. Sasa kundi hilo ambalo limewasili lina wachezaji ambao ni Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Mudathir Yahya, Kibwana Shomari, Mzamiru Yasini pamoja na Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Lakini sasa baada ya kundi hilo kuwasili likapata picha ya pamoja, na hapa inamuonesha Fei Toto akiwa na wachezaji wenzake wa klabu ya Yanga ambao ni Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Kibwana Shomari pamoja na Mudathir Yahya. Halafu ikaonekana kama Mzamiru Yasini aliwapisha hivi waweze kupiga picha pamoja na Metacha Mnata naye inaonekana aliwapisha ili waweze kupiga picha kwa sababu wao hawajakuwepo kwenye picha hiyo ya pamoja, ili hali wote ilikuwa ni kundi moja ambalo limewasili kwa pamoja katika mji huo. Picha hii ambayo inaonekana inaweza ikawa ni picha ambayo sasa imemkutanisha Feisal pamoja na wachezaji wenzake wa Yanga baada ya kipindi cha takriban miezi mitatu kutokuwapo pamoja. Hii ina maana kuwa kuna namna ambavyo ukitazama picha hii basi unakumbuka yale maisha ya Feisal wakati alipokuwa na Yanga, na hapa inawezekana ilikuwa ni wakati mzuri zaidi kwake yeye kuweza kukutana na wachezaji wenzake wa Yanga ambao wamehudumu vizuri kwa pamoja ndani ya klabu hiyo. Mpaka sasa Feisal yupo kwenye mvutano wa kimkataba na klabu yake ya Yanga akiwa bado hajarejea, ili hali klabu hiyo ilikwisha kutoa tamko kwamba arejee kambini mara moja, na kama kuna mazungumzo ama klabu inamtaka basi iweze kuzungumza na Yanga, na mwisho wa siku Yanga haiwezi kumkataza kuondoka. Lakini yeye Feisal alipeleka maombi katika shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa ajili ya kuomba kuvunjiwa mkataba wake na klabu ya Yanga. Feisal ambaye pia kuitwa kwake kwenye kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kumekuwa na minong'ono juu ya yeye kuitwa kwamba kwa nini ameitwa ili hali hajacheza katika kipindi kirefu ama kuonekana akiwa kwenye timu yoyote ile. Tusubiri kuona mchezo utakaopigwa Machi 24, Feisal atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watacheza mchezo huo dhidi ya Uganda ama itakuwaje? Hizi ni update za kimichezo kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni Uhondo TV.